Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana hapa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, ndani ya Masjid Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Lengo la kuwaiteni leo tarehe 21 leo ya mwezi huu wa tatu mwaka 2023. Lengo lake kubwa ni kwamba mbele yetu uko mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia, na kwa mujibu wa kalenda yetu ya Kiislamu leo ni mwezi 28. Leo ni mwezi 28. Kwa mujibu wa utaratibu wetu wa mafundisho ya Kiislamu, mwezi unaweza toka tarehe 29, yani kesho siku ya Jumatano. Lakini inawezekana usitoke kesho tarehe mwezi 29 ukatoka mwezi 30, na ile mwezi 30 huwa umetoka, huwa kutoka, kwa hali yote utakuwa umetoka, huwa baada ya hapo ni saumu. Na ndivyo mafundisho ya Bwana Mtume aliposema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddata sha'bani 30 yauma, kwamba fungeni kwa kuonekana kwa mwezi na fungueni kwa kuonekana kwa mwezi, na ikiwa mawingu yatajikinga juu yenu ikawa mwezi hamkuuona katika maeneo yenu, basi timizeni siku 30 za Shaabani. Na vivyo hivyo hata ikiwa Ramadhani, timizeni siku 30 za Ramadhani. Sasa Uislamu unayo mafundisho yake, na moja ya mafundisho ni kwamba bunia alislamu ala khams, ule Uislamu umejengwa katika misingi mitano. Msingi wa kwanza wa Uislamu ni shahada, msingi wa pili ni swala tano, msingi wa tatu ni zaka, na msingi wa nne ni saumu ya Ramadhani, msingi wa tano ni kwenda kuhiji Maka. Sasa hapa tunapozungumza leo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ni kwamba tunauzungumzia msingi namba 4, nguzo namba 4 ambayo ni kufunga mwezi wa Ramadhani. Ramadhani hii ya mwaka 2023 au 1444 inatufikia ndani ya siku chache zilizobakia. Kama nilivyosema, leo ni mwezi 28, tunatarajia kesho itakuwa ni siku ya kutazama mwezi. Kwa maana hiyo, ombi langu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza kuwaomba mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, viongozi wa taasisi mbalimbali za Kiislamu ndani ya mkoa wa Mwanza, ombi langu kwao ni kuweka utaratibu kama tulivyoelezana awali kwa njia za barua na simu kwamba tuwe na kamati za mwezi. Matatizo mengi yanatutokea pale ambapo hatufati utaratibu na kufata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu ni sunna kwetu kuutazama mwezi, kuuona mwezi, na tukitazama mwezi kwenye maeneo yetu itatuondolea migogoro iliyoko baina yetu. Kwa hiyo wito wangu kwenu mashekhe wa wilaya zote saba, kwa maana Nyamagana, Ilemela, Kwimba, Magu, Sengerema,
Hii ni Abuu Jdawi Online TV.
Misungwi na Ukerewe, tuweke utaratibu wa kutazama mwezi kwenye maeneo yetu, na kama mjuavyo, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ndiyo mwenyekiti wa kutazama mwezi, ndio mwenyekiti wa kamati ya mwezi kitaifa, na katika uteuzi wake alipanua na kuboresha kamati ile ya kutazama mwezi kitaifa, na alhamdulillah akatuteua watu wa Mwanza, kwa maana Shekhe wa mkoa wa Mwanza, mimi ndugu yenu, kuwa mjumbe wa kamati ya mwezi kitaifa naitokea kanda ya Ziwa, kwa maana nasimamia mikoa ya kanda ya Ziwa.
AJ Online TV.
Hivyo tayari tumeshawasiliana na mashekhe wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tumeshaweka utaratibu, na wito wangu kwao ni viongozi wangu hawa kuhakikisha kwamba kamati za mwezi zinakuwa imara. Lakini kwa mkoa wa Mwanza, wilaya zetu, misikiti, tuweke kamati za kuangalia mwezi ili kwa haraka siku ile ya tarehe 29, yani kesho ambayo ni tarehe 22 ya Machi, Tuwe tuna watu watakaokwenda kutazama mwezi, na ikiwezekana kama wameuona kutoa taarifa kwa haraka kwa mjumbe wa kamati ya mwezi wa kanda ambaye ni mimi ndugu yenu nikiwa mbele yenu hapa, na kunipigia simu 0766 63 63 15, 0766 63 63 15 kwa haraka sana, ili nami nikiwa mjumbe wa kamati ya mwezi wa kanda ya Ziwa nitoe taarifa kwa haraka kwa katibu wa kamati ya mwezi kitaifa Sheikh Muhammad Khamis chini ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ili kwa kanda yetu kama tutakuwa tumeuona mwezi, basi umma wa Waislamu wa Tanzania wajulishwe kupitia ulimi na mwongozo wa Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana. Kwa huu ulikuwa ni wito wetu wa kwanza, kuwaomba viongozi wetu, na hapa ni wasihi Waislamu tuwe watulivu katika kipindi cha kutazama mwezi na tuhakikishe kwamba tunaziachia mamlaka ndizo ziseme. Kumekuwa na utamaduni, kuna baadhi ya watu hupita na magari kutangaza mwezi wakati ambapo mamlaka zenye nafasi hiyo zikiwa hazijasema. Uislamu hauendeshwi kwa teknolojia, Uislamu hauendeshwi kwa usasa, Uislamu hauendeshwi kwa taaluma kwamba imeongezeka ya vyombo vya habari. Uislamu unaendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani, Sunna na kanuni mbalimbali zilizowekwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo niwaombe sana Waislamu katika eneo hili kuwa watulivu na kuhakikisha kwamba tunafuata utaratibu wa dini yetu. Kwa viongozi ambao tumechukua dhamana, pokeeni maelekezo haya kutazama mwezi na kuleta taarifa kwa haraka. Kwa hiyo tuliona leo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tuwe na mazungumzo nanyi waandishi wa habari, kwa sababu tunaamini nyinyi mko karibu na umma na sauti yenu, mkipaza sauti nyinyi, taarifa hii itawafikia Waislamu walio wengi, itawafikia Watanzania walio wengi, kwa maana ya kwamba tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nukta ya pili ambayo tumetaka kuongea nanyi leo, ndugu waandishi wa habari kutoka hapa BAKWATA mkoa wa Mwanza, ni juu ya swala zima la maandalizi ya Ramadhani. Ombi letu kwanza ni kuendelea kuwaomba Waislamu wa mkoa wa Mwanza tuendelee kuwa watulivu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Kama mnavyojua, Mola wetu amesema ndani ya Qur'ani kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa watu wa kabla yenu. Lakini funga hii ina lengo, lengo lake nini? La'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi amesema kwamba yoyote yule atakayefunga, lakini wakati amefunga hakuacha mizozo, hakuacha maneno machafu, walam yadaa qaula zur, hakuacha maneno ya hovyo hovyo, maneno ya uongo, falaisa lillahi haja an yadaa ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana haja kwa nini aache chakula chake na kinywaji chake. Kwa hiyo ombi langu kwa Waislamu, viongozi wa Waislamu kupitia baraza na taasisi mbalimbali za Kiislamu, ni kuendelea kuwa watulivu kwenye kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kukithirisha kufanya ibada ikiwemo kusoma Qur'ani kwa wingi, kumswalia Bwana Mtume, kuhudhuria darsa mbalimbali. Na niwaombe mashekhe wa wilaya zote, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti kuweka utaratibu wa darasa kwenye misikiti yetu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Misikiti ndani ya mwezi wa Ramadhani iwe hai. Na ile misikiti ambayo tunaswali tarawehe, basi uradi za tarawehe zirindime, zisikike katika miji yetu kwamba hii tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kwa upande wa waumini lazima tuendelee kuongeza spidi ya kusaidiana, kufuturishana, kwa wale ambao wasiokuwa na uwezo wasaidiwe. Tuhakikishe kwamba tunafanya a'malu saliha, matendo mema kwa wingi kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na darasa zetu zijikite kwenye kuelezea mambo ambayo ni waqi yanayotokea sasa. Mfano, tuna tatizo kubwa hili la janga la ushoga, janga la ulawiti, janga la udhalilishaji wa watoto. Tuna tatizo kubwa kwenye malezi. Hizi ni mada ambazo tungeomba na kuelekeza Na mashehe kuzizungumza kwenye kila mahala tutapopata nafasi, kwenye darasa za Ramadhani, kwenye mawaidha, kujikita hapo. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Misikiti iwe hai kwa dua, misikiti iwe hai kwa darasa, misikiti iwe hai kwa makongamano mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, ili mkoa uweze kunawirika na kupata baraka. Lakini pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu juu ya utulivu wa nchi yetu, juu ya amani ya nchi yetu, juu ya mshikamano wa Tanzania. Lakini tusisahau kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumuombee sana, tuiombee serikali yake ya awamu ya 6 kwa kumwombea makamu wa rais Dr. Isidori Mpango, kwa kumwombea Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, kuwaombea wakuu wa mikoa, mawaziri wote, hususan kwa mkoa wetu wa Mwanza tumuombee mkuu wetu wa mkoa Bwana Adam Kigoma Ali Malima, tuwaombee wakuu wa wilaya, watendaji wote wa serikali. Lakini tusisahau pia kumwombea Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Al-Allama Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair. Mwenyezi Mungu aendelee kumuimarisha, na tuwaombee viongozi wetu wa dini. Lakini kubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Sanjari na hilo, niwaombe tu waandishi wa habari tusaidieni kufikisha taarifa kwa wafanyabiashara. Niwaombe sana wafanyabiashara, iwe wa vyakula, iwe wa mavazi na kadhalika, kwamba wasiutumie mwezi wa Ramadhani kuwanyongesha na kuwabana na kuwapa dhiki Waislamu ambao ni ndugu zao wapo katika kufunga. Yaani mtu asitumie mwezi wa Ramadhani sasa kuzidisha bei ya sukari, bei ya mchele, bei ya mahindi, bei ya ngano, bei ya mafuta, bei ya mihogo, bei ya viazi na kadhalika na kadhalika. Tuhakikishe kwamba tunawasaidia na kuwahurumia ndugu zetu ambao wanaoingia katika mfungo kwa bei kuwa standard, kuwa bei nzuri, bei za kawaida, na kwenye faida inshallah Mungu atakubarikia utapata. Na nitumie wito hii kuwaomba wale wanaomiliki na kusimamia maofisi kuwahurumia Waislamu ambao wako ndani ya maofisi waliofunga, ambao wamefunga, kuwapunguzia kazi. Kuna malipo makubwa mbele ya Mungu kwa wewe bosi kumpunguzia kazi mfanyakazi wako ambaye amefunga. Nitumie nafasi kuwaomba sana kujihakikisha kwamba tunawapunguzia na kuwahurumia hawa ndugu zetu ambao wanaingia kwenye mfungo wa siku 29 ama 30. Lakini niendelee kwa nafasi hii kuwashukuru ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ambao muda wote ukiingia mwezi wa Ramadhani na wao hushirikiana na sisi kwa kutenda wema, kwa kusaidiana, kwa kuamiliana, kwa kukaribishana. Na sisi si vibaya kuwakaribisha ndugu zetu kwenye iftari, kwenye kadhalika, mambo mbalimbali. Na hata wao kuwasaidia Waislamu si jambo baya. Kwa tuendelee kuishi kwa hivyo na tuendelee kuwapa nafasi za karibu ndugu zetu, kuishi nao kwa wema, tutengeneze udugu wetu kwenye familia zetu, tusameheane, nyoyo zetu zisafishe kwamba tunaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani tukiwa wasafi, tumesafika. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu niliona niliseme katika nukta hii ya kuongea nanyi ndugu waandishi wa habari ni swala zima la kufuturishana. Na nitumie nafasi hii kuwaomba matajiri wale wenye nafasi na uwezo. Nyuma tulitoa taarifa ya kuwafahamisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumefungua milango kuwaomba na kuwataka wale wenye nia ya kufuturisha kuleta maombi yao au kuleta taarifa zao mapema BAKWATA mkoa ili kupanga ratiba. Kwa sababu gani tunafanya hivi? Wakati mwingine hutokea lawama kwamba labda shekhe wa mkoa hakufika kwenye jambo langu au mashekhe hawakufika kwenye jambo langu, kumbe ratiba zimebanana, zimepandana. Ni vizuri kutoa taarifa mapema. Lakini wakati mwingine ukija ukatueleza, sisi tutakupa mwongozo. Kuna kitu ambacho kinachoendelea, tunawaita watu kuwafuturisha. Lakini leo tuna vijana wetu wa Kiislamu pia wako mashuleni, wako kwenye vyuo mbalimbali, hawana iftari. Huenda ukija tutashauriana kwa badala ya kufanya hivi, chukua hichi peleka shuleni. Lakini leo tuna watu wako magerezani na mabarua tumeanza kupokea hapa, watu hawana iftari. Tutengeneze utamaduni pia kuwapelekea wale wenye shida. Yako maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha kuna shari ya chakula. Shari gani hiyo? Chakula cha shari ni kile ambacho wanaitwa wasiokihitajia, wakaachwa wenye kukihitajia. Kuna mtu ukimwita kuja kufuturu kwako, akala tambi, akala chapati, akala hivi na vile, Anakula kila siku vitu hivyo, lakini yuko mtu huko mtaani hajaisikia tambi, hajaiona chapati, ana mwaka mzima. Kwa hiyo ukija BAKWATA ukatupa taarifa, tutasaidiana. Lakini ziko taasisi ambazo huwa zinaandaa mambo haya ya iftari. Kuondoa mgongano na kuondoa kwamba uongozi labda wa Kiislamu unapendelea taasisi fulani na taasisi fulani haipendelei, ndio lengo la sisi kutoa taarifa mapema kwamba tuwasiliane ili tuweze kulipanga hili jambo letu liende vizuri. Lakini wito wangu ni kwamba watajiri, saidieni, muwasaidie wasiojiweza, saidieni mafakiri, saidieni mayatima na kadhalika. Jambo la mwisho ambalo nitaka tuliongelee hapa kwa siku hii ya leo, ndugu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, tunawaalika mwezi 17 Ramadhani, fuatilia mwezi utapoandama, basi mwezi 17 Ramadhani tumeandaa ijtimai kubwa, mkusanyiko mkubwa, kongamano kubwa ambalo litafanyika pale viwanja vya Furahisha. Lengo la kongamano hilo, lengo la ijtimai hiyo ni kuhakikisha kwamba nyote mnajua Mwanza tuna mradi, tuna mpango mkakati wa kuandaa utaratibu wa kujenga vituo vya afya, na alhamdulillah, mfano kituo chetu cha Kiseke tumemaliza na tumekipaua, na tutumie fursa hii kuwashukuru wale wote waliochangia katika ile harambee ya tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka jana, yani mwaka 2022. Sasa tumeamua kufanya kongamano na jitimai itakayowafanya Waislamu siku hiyo, na tumeipa jina itaitwa Badri Day, siku ya Badri, na ndiyo siku Bwana Mtume alipigana vita vya Badri. Kwa sura hiyo tunawaalika Waislamu na wasio Waislamu wapenzi wetu kuja na ulichonacho, hata kama una udaga njoo nao, hata kama una furu njoo nazo, hata kama una shilingi 100 njoo nayo. Mwezi 17 Ramadhani tutoe sadaka zetu kwa wingi siku hiyo, kwa lengo la kuhakikisha kwamba baadhi ya vituo tunamaliza usafi wake na tuanze sasa mchakato wa kuomba vibali walau kuanza. Waislamu wa mkoa wa Mwanza na maeneo mengine wamechoka kuambiwa tutafanya, tutafanya. Waislamu wanataka kuona tunafanya. Kwa haya ndugu zangu, tuliona leo iwe ni mambo muhimu ya kuongea nanyi katika sura ya kujiandaa na kuupokea mwezi wa Ramadhani. Msisitizo wetu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni kwenye umoja, mshikamano na utulivu. Tungetamani mwezi wa Ramadhani umoja wetu udumu zaidi, uzidi zaidi, utulivu udumu zaidi, uzidi zaidi. Hatupendi kusikia migogoro misikitini, hatupendi kusikia migogoro kwenye kata, hatupendi kusikia migogoro kwenye wilaya. Tunatamani kuona mkoa wa Mwanza ndani ya kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiwa tulivu, ukiwa na amani, na watu wote wakijielekeza kufanya makubwa mawili, kumwabudu Mola wao, lakini pia kutafuta riziki yao ya halali. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.